Bana, tunafahamu kwamba Young Dee, Young Dar es Salaam paka rapper anakula bata refu sana Marekani kwenye locations tofauti, kama ambavyo unamfuatilia kupitia IG yake utakuwa unaona mambo ambayo anayafanya. Basically palikuwa na comments nyingi kwamba waliompeleka Marekani alifanya nao kazi, lakini baadaye akapata jimama fulani hivi ambao likamchukua na ndo limemteka sasa hivi paka rapper. Well, mtu wa karibu wa Young Dee ambaye pia ni producer yake kwa sasa, ambaye pia sometimes ana manage kazi zake, Mr. T Touch amezungumzia hilo. Alichokisema tunacho leo kwenye E-News ya EastAfricaTV.
Siwezi nika force force now. Kila kitu kina profit, send Ross mi ndo boss wao. Toto kama saba niko nazo, manota kuchezea kama yote wala sio ya mawazo. Na leo mtachinjiwa.
Ni kawaida. Kwani mbona wasanii wengi wanasafiri? Billnass mbona anasafiri anaenda Dubai?
Tuachane na huyo Young Dee, umehusika safari yake?
Kuhusika yani
Kuchangia chochote labda nilisupport hapa mpaka
yani mimi labda ile tu kwamba kama mshikaji na nini tulikuwa tuna discuss kuhusiana na hivyo vitu mpaka anaondoka. Kwa sababu labda mimi nilitoa hela akafika au no.
kwani kule mbele kaenda kufanya nini?
Hi. Jamani, wewe muone nafanya nini?
Mimi sijaona.
Kaenda kuishi.
Sasa hivi kumbe anaishi Marekani. Kwa hiyo hatutegemei Young Dee kurudi Bongo.
Bongo ni nyumbani kwake, hapa ni nyumbani, lazima arudi.
Ameshapata kule visa ya kuishi.
Sasa ndio maana unaona anaishi, utaishije bila visa?
Na kule yuko kwa nani? Wakati mna discuss alikwambia anaenda kwa nani?
Kudiscuss anaenda na masuala yake. Yule si mtoto wa kiume. Kwani unavotoka, mimi mbona nimetoka Songea kuja Dar, sijasema naenda kwa nani. Nimesema naenda kutafuta maisha.
Sasa watu wanasema kaolewa eti.
Sijui sasa.
Eti kuna mama eti amemuoa amemweka ndani.
Wao wasema.
Wewe alikwambia anaenda kwa nani?
Mimi aliniambia naenda kikazi.
Atashukia kwa nani? Atashukia kwa nani?
Kwani lazima ashukie kwa mtu? Si kuna mtu anaweza akajipanga akafika sehemu yake akaboru na vitu vingine vikaendelea. Kwani unavotoka sehemu lazima ufikie kwa mtu?
Aliondoka na kiasi cha milioni ngapi hapa wakati anaondoka? Cha kwenda kupangisha kule mwanangu?
Mbona vitu vidogo tu? Kwani kinakushangaza nini? Maisha ni yale yale. 10,000 inayotumika huku na kule 10,000 inatumika. Sasa kikwazo kiko wapi?
Sasa hela ya Young Dee kweli ya kumpeleka kule ameipata wapi kipindi akiwa kwako? Tachi wetu thibitishie basi.
Tatizo nyinyi mnaamini kwamba watu wakiwa kule vitu vinakuwa vina change. Maisha ni yale yale. Ni wewe tu unavyoamua kujitusu na kuishi basi. Hata wewe unaweza kwenda na ukaishi vizuri na watu wakashangaa huyu anaishi vipi?
Passport hapa mpaka state shilingi ngapi mshikaji wangu?
Mpaka ni vitu vya kawaida.
Mpaka state alipo Young Dee. Tumalize hili. Kwa hiyo Young Dee hakuna mama ambaye anamlea.
Hakuna. Ni hustling zake, watu wasiwe na wivu jamani. Ni hustling zake.
Ila yule mama alompata mshikaji wangu noma.
Sasa mbona unanizuia?
Yule mama anafanya kazi gani?
Mbona unanizuia?
Wewe unajua Touch bwana. Wewe ndio umeunganisha yule, umemuunganishia nasikia.
Nimeunganisha nini?
Jibama likafunga naye.
Kwani unapiga kazi gani? Twende Marekani na wewe nikakuoe.
At the same time, hivi karibuni nakumbuka kuna msanii anaitwa Check Bob ambaye alilalamika akasema kwamba aliugua, alikuwa anaumwa sana, na kwa sababu Young Dee alikuwa ndo mtu wa karibu naye, alikuwa anategemea angepata msaada mkubwa kutoka kwa Young Dee, lakini Young Dee alimpeleka hospitalini, akambwaga hospitalini, akamwacha na akaenda zake Marekani. Check Bob anasema kwamba hakupata support yoyote kubwa zaidi ni support aliyopata kutoka kwa Mr. T Touch. Mr. T amezungumza leo kwenye E-News.
Cheki Bobo ameumwa lini?
Mbona kaniambia aliumwa sana mshikaji wangu, akawa amepelekwa hospitali ugonjwa haupo.
Inawezekana sio wengine tukuwa na taarifa.
Mbona anasema wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulienda kumcheki?
Nenda kumcheki mara mwanzo, lakini swala la kusema kuumwa sana ndo silijui.
Kumbe hakuumwa sana.
Sasa hiyo sijajua kwa sababu baada ya kwenda kumcheki siku hiyo hatukuonana tena.
Uliona naye mara moja tu?
Mara moja tu.
Mbona yeye kakupa sifa sana kwamba Bro Touch kanisaidia sana kipindi cha ugonjwa wangu huku na huku, alikuwa anakuja kunicheki.
By the way nilikuwa namcheki lakini sidhani kama ilikuwa ni yani ni matangazo hivyo kuweza kuniambia Tamia bwana hivi no.
Touch amekuja sana. Katika watu ambao mimi wameni support sana wakati naumwa ni Rosalie, Touch ya, na wengine tu walikuwa wanapiga piga simu, lakini siwezi kumzungumzia vibaya Touch. Touch hadi leo nawasiliana naye, vipi unaendelea vipi hivi?
So wewe hukupata taarifa kwamba ameugua sana?
Yaani mimi nilichokuwa najua nilikuwa naumwa lakini sio kwamba
Kapigwa juju pale kwa Touch kalogwa.
majuju unajua.
Yeye kaniambia mwanangu kapelekwa hospitali hamna ugonjwa mpaka mashehe ndo wamemtibu.
Inatokea sometimes mwili tu unakuwa unachoka.
Kwa sababu uje tunafanya kazi kubwa, sometimes sisi tunakesha watu wa studio. Kwa hiyo usijua kuna ule wewe hujawahi kupata uchovu ule ambao umepitiliza. Unaweza ukahisi kama unaumwa lakini hauumwi. Ni kwa sababu labda una work hard sana. So vitu vyote vinatokea.
Kwa hiyo huo ni uchovu, sio juju.
Sasa sijajua kwa upande wake. Majuju pia inawezekana yapo. Mimi sijawahi kupigwa juju maisha yangu. Kwa sababu mimi siamini katika hata nikina nini naamini labda uchovu na nini nini hivyo.
Haujawahi kusikia msanii? Kwa hiyo taarifa zake za kuumwa wewe hazikukushtua hivyo kama yeye anavyozichukulia kwamba Young Dee alimtenga, hakumsaidia na nini?
Kuumwa lazima kukushtue, kuumwa kwa mtu lazima kukushtue. Unajua kuumwa ndo hiyo hiyo inapelekeaga safari zingine na nini.
Wewe unajisikiaje unaposikia anasema kwamba Young Dee alikuwa mshikaji wake mpaka waliamua kuanzisha mambo fulani lakini hakuweza kumsaidia chochote kwenye ugonjwa wake?
Sasa sijajua hiyo is up to Young Dee, kwa sababu yeye D anajua hata urafiki wao ulipoanza walijua wao wameuanzishaje. Sijajua waliishiaje pia, unajua. Kwa hiyo siwezi kujaji kuhusiana na hilo swala.
Watoto mama chona wapasi moja. Confirm si moja. Si moja. Now the boss is talking. Wananiita in charge. Sisi ndo wazee wa fitna. Jeuri ya kibadman. Ya.